Chepalungu kwa kima cha shilingi milioni 14. Kulingana na mbunge wa Chepalungu Victor Koech, miradi hiyo itatoa afueni kwa zaidi ya familia 1500 zinazoishi katika eneo hilo na ambazo zimekumbwa na uhaba mkubwa wa maji kwa miaka mingi. Wakazi hao wameunga mkono ujenzi wa mabwawa hayo kwani utaondolea mahangaiko ya kutembea mwendo mrefu kutafuta maji.
Hawa wamama wamekuwa wakitembea kwa zaidi ya kilomita kama 10 ili waweze kupata maji. And I want to thank the government for giving me this particular project. Pia iweze kuwasaidia. This is not the final solution. We're still going to work and to look for other avenues ya kuleta maji ambayo ni safi, waweze kupata pia maji ya kukunywa. There is an old project called Chepalungu Water Project. I am on top of it and I am really following up with the Ministry of Water. And God willing, in the next coming supplementary budget and the next coming budget in the next financial years, tutaweka kuweka kwa budget ili watu wengi wote wa Chepalungu hadi Ndanai waweze kupata maji from the old scheme or the old project.
The residents of this area have been having problem of getting water. They have been traveling for around 10 to 20 kilometers at times. That where they are going, they cannot get water. But we hope that this project that has been started here will be of immense benefit to them.